Tori Kato. Mtazamaji, ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Karibu. Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema ni vigumu shirika la umeme nchini TANESCO kuondokana na madeni, kwani litashindwa kuboresha mikataba linayoingia na wawekezaji katika uboreshaji wa miundombinu ya shirika hilo. Tupate taarifa zaidi.
Mapema leo katika ofisi za kituo cha kuzalisha umeme cha Nyakato jijini Mwanza, Profesa Sospeter Muhongo akakutana na viongozi wa shirika la TANESCO kujadili namna bora ya kuondokana na adha ya katizo la umeme kwa wakazi wa kanda ya Ziwa. Taarifa za kuharibika kwa jenereta 3 kati ya 10 zinazofua umeme katika kituo hiki ni zenye kukatisha tamaa kwa waziri huyo katika safari ya serikali kulinusuru shirika hilo na malimbikizo ya madeni.
Kila baada ya mwaka mashine inaanguka chini inaharibika, na ndio maana serikali inakuwa ngumu kukubali kuchukua madeni ya TANESCO. Ni ngumu sana kuchukua madeni kwenye shirika kama hili. Sasa hivi mnadaiwa karibu dola milioni 300.
Ni kikao kilichofuatiwa na ziara fupi ya viongozi hao katika mitambo ya kufua umeme, waziri akishuhudia jenereta zilizokabidhiwa miaka 3 tu iliyopita zikiwa hazifanyi kazi tena. Septemba 8, 2013 ndipo lilipowekwa jiwe hili la msingi kuashiria uzinduzi wa mfumo wa kufua umeme kwa njia ya mafuta mazito. Inadaiwa yaliwekwa majenereta 10 ambayo yalikuwa yakifua umeme wakati huo, lakini mpaka kufikia leo ni majenereta 7 tu yanayofanya kazi, matatu yakiwa yafahamiki hatima yake ni vipi. Lakini bado inadaiwa kuwa huenda waziri akatoka leo, lakini kesho akaambiwa jingine halifanyi kazi.
Kwamba matatizo bado yako upande wa mtengenezaji, kwa sababu trend na nature ya uharibifu hauonyeshi kabisa kwamba kuna swala la uendeshaji ndio umesababisha hitilafu hizo.
Ndani ya mwaka mmoja tunakabidhiwa mtambo, mtambo unakufa. Ndani ya miaka 2 tunakabidhiwa mitambo inakufa. Sasa hii huenda ndani ya miaka 5 Nyakato inaweza isiwepo.
Ziara ya Waziri Muhongo ikafuatiwa na mkutano baina yake na wachimbaji wadogo wa madini wa mikoa ya Geita na Mwanza.
Bado tunaenda kwa waganga kujua dhahabu kwa kiasi gani. Sitaki kwenye ngweno, huyu bwana kasimfahamu hata kumuona. Lakini tunakutana kwenye feni na kwenye yoyote. Hajawahi kujua tunafanya kazi ni wapi.
Pia tunasambaza vifaa mbalimbali vya uchimbaji hasa wadogo wadogo na wakati. Na tulichokiangalia ni ubora wa uchimbaji wa vifaa.
Ombi la wachimbaji wadogo kudhaminiwa na serikali katika mikopo yake kwa Waziri Muhongo haliwezekaniki.
Wazo ni zuri, lakini tuseme kwa sasa hivi haiwezekani.
Pamoja na mambo mengine yaliyobainishwa katika mkutano huo ni pamoja na fedha za ruzuku zilizotolewa na serikali kugawiwa kwa wapishi wa migodi badala ya wachimbaji wenyewe. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.